Hadi sasa klabu ambayo inaenda kukamilisha mchakato wake wa mabadiliko ya umiliki wake, na nasema sasa hivi iko 99% ni klabu ya Simba, ambayo kama nilisikia sehemu fulani wanasema kwamba FCC hawana klabu nyingine Tanzania iliyopeleka. Sasa sijui wewe labda unazungumza sijui mchakato gani, mimi sijui, lakini kwa hiyo kama unazungumza, mimi nilisikia FCC wanasema hawaja zaidi ya Simba, kama nilisikia hivyo, sina uhakika, lakini nadhani sehemu ya kwanza ya wewe kwenda kufanyia kazi ili mimi sikujibu ni kwenda kuangalia kama FCC tayari wameshatoa.
Zaidi ya Simba itakuwa Kuna ugumu kuitamka Yanga kwamba ni timu ambayo iko kwenye mchakato na haijapeleka, kutamka tu jina la Yanga kuna shida.
No, mimi ni muamini sana wa utawala bora. Na nadhani tuko hapa tunazungumzia Simba, mimi nitazungumzia vitu ambavyo navijua. Sisi tunakaribia kuvuka. Kuna taasisi hawajaanza, lakini uzuri wake naamini kabisa anayechonga barabara na anayepita inawezekana spidi yake ikawa ni tofauti sana, lakini mara zote tusisahau kumpongeza sana aliyechonga barabara, ambazo zinahusika kwenye kufanikisha mabadiliko haya. Sehemu ya kwanza ambayo mnaanza awali ni eneo la FCC, ambao wao huwa ni wasimamizi wa kisheria wa mabadiliko yoyote ambayo yanatoa taasisi kutoka kwenye mfumo mmoja kwenda kwenye mfumo mwingine wa ubia. Kwa kama Simba alikuwa anataka kutoka kwenye kuwa klabu ya wanachama peke yake kwenda kwenye klabu yenye umiliki wa wanachama 51% na mwekezaji 49%. Kwa lazima FCC ibariki na itoe mwongozo. Mwongozo ule ambao FCC waliutoa unaenda BMT, ambao BMT kumbuka yeye ndio msajili wa vilabu, ambaye pia katiba ya klabu yenyewe inaidhinishwa na BMT. Kwa inabidi mfanye mabadiliko ya katiba ili yaoane na matakwa ya FCC. Mkimaliza BMT, mnatoka pale mnaenda sehemu inayoitwa RITA, kwa sababu yule, kumbuka, mnapotaka 49% na 51% waungane, maana yake 49 kuna kitu anatoa na 51 naye kuna kitu anatoa. Kama 51 anatoa kwa mfano mali zake kuingia kuwa sehemu ya umiliki, maana yake lazima RITA ambayo ndio wadhamini na yeye kama msimamizi aridhike kwamba katiba na taratibu nyingine zinakidhi matakwa. Kwa kama zinahitaji mabadiliko, atasema yabadilishwe ili yakidhi matakwa ya kisheria na taratibu za nchi. Kwa hilo nalo likapelekea pia kufanya tena mabadiliko haya mwezi tuliofanya mwezi wa kwanza wakati wa AGM kwa ajili ya kukidhi matakwa yanayotokana na matakwa BMT, matakwa ya RITA, na pia kukidhi FCC walichokuwa wanakitaka. Yale yalifanyika. Na BMT tunashukuru walienda wakaidhinisha katiba yetu. Kwa hiyo tuna katiba iliyoboreshwa. Tunasema ni katiba ya mwaka 2018 iliyoboreshwa mwaka 2024. Na maboresho yale yalikuja pia na maboresho mengi mazuri, likiwemo ile ya kuondoa ukomo. Kwa tulitumia fursa ile kwa ajili ya kuboresha, kuondoa ukomo wa wanachama. Na kumbuka kwamba hata unapofanya maboresho ya katiba lazima utengeneze kamati maalum ya mabadiliko ya katiba ili ipate maoni na iyaweke. Ndio maana tunaita ni michakato. Kwa baada ya kukidhi matakwa ya RITA ya kikatiba, tumeenda mbele na sasa hivi tumekamilisha kutengeneza kitu kinaitwa katiba ya wadhamini. Kwa sababu tukumbuke pia wadhamini walio chini ya RITA nao wana katiba yao ambayo lazima nayo iendane na mabadiliko yaliyofanyika kwenye katiba. Ndio maana ukiona hii process ndio tunaita ni mchakato. Sisi tunakaribia kuvuka. Kuna taasisi hawajaanza, lakini uzuri wake naamini kabisa anayechonga barabara na anayepita inawezekana spidi yake ikawa ni tofauti sana, lakini mara zote tusisahau kumpongeza sana aliyechonga barabara, sababu yeye ndo alienda akatoa kisiki.
Akajua kitu gani kiboreshwe, na tukumbuke kwamba klabu ya Simba ndio imekuwa klabu ya mfano, na naamini kwa watu wanaofanya PhD, kuna watu wanaofanya masters, itakuwa ni project ya kwenda kuona ni namna gani ya kubadilisha taasisi za kimichezo kutoka binafsi kwenda kuwa za ubia kwa case study ya Simba. So vitu kama hivi vinatokea mara chache, na unapokuwa wa kwanza lazima kuwe kuna vitu vingi vya kujifunza, vya kuvibadili, lakini jambo kubwa sana ni kwamba tunapiga hatua kubwa kwenda mbele. Na jambo hili kwa mashabiki ambao sio wanachama wanaweza wasiwe wanalielewa, lakini wanachama wa Simba walishiriki kwenye mabadiliko ya katiba na wakaridhia, imeenda BMT wana taarifa, na sasa hivi kupitia vyombo kama hivi vyenu tunatoa elimu kama hizi. Hii ndio maana halisi ya mchakato. Tukumbuke tulitaka kubadilisha katiba ya Tanzania, au mmesahau kina Lugano?
Nakumbuka
Tulienda tu siku moja tukabadilisha,
ni mchakato.
ambao unahitaji sana uvumilivu. Ni afadhali uchelewe ukafanya kitu kwa usahihi kuliko kukurupuka ukaja kujuta baadaye.
Sawa, sio kwa hiyo kwa hilo neno sasa, wakati tunaelekea kuhitimisha ni kwamba Simba kwa sababu mlikuwa mmeanza kuanzisha mchakato, kuna makosa mengi ambayo mliyafanya, upande mwingine wakatumia kama ubao wa kujisaishia kuhakikisha kwamba wanaenda katika mtiririko mzuri sana.
Hilo unalisema wewe. Hilo unalisema wewe. Tujue tu kitu kimoja. Serikali ina interest ya kuona kwamba sheria, taratibu na kanuni zinafuatwa. Kwa hiyo na hizi zinaweza mara nyingine zikawa zinakingana na matakwa yenu nyinyi kama club. Kwa hiyo sasa unaposema wanapatia sasa, kama nilisikia sehemu fulani wanasema kwamba FCC hawana klabu nyingine Tanzania iliyopeleka. Sasa sijui wewe labda unazungumza sijui mchakato gani, mimi sijui, lakini kwa hiyo kama unazungumza, mimi nilisikia FCC wanasema hawaja zaidi ya Simba, kama nilisikia hivyo, sina uhakika, lakini nadhani sehemu ya kwanza ya kwenda kufanyia kazi ili mimi sikujibu ni kwenda kuangalia kama FCC tayari wameshatoa maelekezo ya taasisi nyingine ya kisoka na inatekeleza, kwa sababu kwa jinsi walivyoniambia ni kwamba kuna taasisi ya kisoka inapatia.
Zaidi ya Simba itakuwa
Sasa kama umeenda FCC afu FCC wakawa kuna taasisi nyingine ya kisoka inafanya mabadiliko ambayo wameshapita FCC, na FCC ndo geti la kwanza, basi mimi nitashukuru sana ukija kuniambia bwana, wenzenu kule FCC wamepitishwa na wako hapa na wamepatia.
Kwani CEO kuna ugumu kuitamka Yanga kwamba ni timu ambayo iko kwenye mchakato na haijapeleka ACC pengine utaratibu? Kutamka tu jina la Yanga kuna shida?
No, mimi ni muamini sana wa utawala bora. Na nadhani tuko hapa tunazungumzia Simba, mimi nitazungumzia vitu ambavyo navijua. Sio vizuri sana kuzungumza vitu ambavyo huvijui. Unaona? Ukiniambia mimi nizungumzie taasisi nyingine ambayo sijui, kitaalam na professionally siamini kama ni sahihi. Unaona? Kwa hiyo lakini narudia kusema kwamba kama umeenda FCC ukakuta kuna taasisi nyingine inatekeleza matakwa ya FCC, basi tofauti na Simba, basi mimi nitashukuru kupata mrejesho kutoka kwako kwamba bwana FCC wanasema jamaa wanapatia sana.
Tofauti na Simba.
Basi mimi nashukuru sana.
Mimi hilo nitalifuatilia. Kwa hiyo Simba manake mpaka hatua ambayo kama nimekuelewa vizuri, kitu ambacho kimebakia cha mwisho kabisa kwa Simba.
Moja, siwezi nikakwambia hivyo bila kuku. Safari ni hatua. Na nimerudia mara nyingi kwa Lugano kwamba nadhani watu wengi wanapenda kuruka badala ya kwenda hatua kwa hatua. Ukuaji huu ni wa kimkakati. Kwa cha kwanza unaona tulianza kwenda kufanya marekebisho ya katiba kwanza, kuondoa ukomo. Baada ya kuondoa ukomo sasa ndio unamleta mtu huyu sasa atumie fursa hiyo sasa kuleta ndani wanachama. Kwa sababu ni ukweli kwamba kwa muda mrefu tumekuwa hatuko active kwenye eneo hilo. Lakini pia sasa ni wakati mwafaka ambao klabu ya Simba itaenda kufanya makubwa kwenye eneo la kuingiza wanachama na kuwasimamia na kuwasupport na kuwapa taarifa muhimu. Kwa sababu swala tu sio kuingiza, namna gani mnawasimamia, namna gani mnawapa taarifa, Namna gani mnakuwa karibu yao. Hizi ndo kazi ambazo huyu mkurugenzi wa wanachama na idara yake wataenda kuifanya.
Na pengine sasa wakati wanaenda kufanya hizo shughuli, ni kikwazo gani ambacho pengine mlikipata? Kukosekana kwa idadi ya wanachama. Tumeona upande mwingine watani wenu wa jadi walipiga hatua, lakini baadaye wakarudi tena nyuma. Kuna kitu ambacho mmejifunza katika hayo?
Kimsingi mimi sio mtu wa kupenda kuzungumzia taasisi nyingine, lakini kwa Tanzania hii niseme tu hadi sasa klabu ambayo inaenda kukamilisha mchakato wake wa mabadiliko ya umiliki wake, na nasema sasa hivi iko asilimia 99, ni klabu ya Simba ambayo imetengeneza mfumo ambao tayari umekuwa tested, kwa sababu unajua unaweza kutengeneza mfumo ukiwa nje ya mabadiliko na kulingana na sheria, kanuni na miongozo ya nchi yakakutaka wewe usiwe vile ambavyo wewe unataka uwe. Kwa sababu kumbuka, unapofanya mabadiliko inabidi ukidhi matakwa ya FCC, ukidhi matakwa ya BMT kupitia katiba yako, ukidhi matakwa ya RITA. RITA ni msajili wa vizazi na vifo, ambaye yeye association zote, kwa sababu vilabu ni associations, pia yeye ndo msajili wa wale wadhamini wanaotunza mali za vilabu hivi.
Ndio. Ndio.
Afu baada hapo ndo unaenda BRELA kama unaanzisha taasisi. Kwa hiyo tujue kabisa kwamba mabadiliko ya watu ambao huwa wanayasema ni mchakato ambao pia unaweza ukabadilisha taasisi yako vile ulivyo navyo leo ili iweze kukidhi matakwa ya kisheria na uendeshaji wa taasisi ambazo zinataka kuwa na umiliki wa watu binafsi pamoja na wanachama. Kwa hiyo kuna vitu vingine vingi ndani ya Simba vilichukua muda kufanyika kwa sababu ilikuwa ni lazima tuone muundo utakao kuwepo utakuwa ni upi ambao utakidhi matakwa ya taasisi zilizoanzishwa kwa sheria za bunge na serikali.
Miaka kama 5 imepita, ni zaidi ya 5 imepita toka mchakato uanze. Asilimia 99. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakwamisha hapa? Na hiyo 1% ina define kitu gani hasa kukamilisha hayo mabadiliko?
Moja ambalo ningependa kupitia ndani yako mkaelewa, ndio maana hii tunaita mchakato wa